Duale. Sasa tukimalizia twende upande wa Nyeri.
Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sina mengi. Sisi tuko na furaha kufika Nakuru kwa sababu tulikuwa hapa 2012 na 2013. Mimi nikiwa mtu ya mkono ya Rais Uhuru Kenyatta, ndio nilikuwa nabeba mfuko yake, na akatuigiza kwa mkataba. Sisi tungali tuko hapo kwa sababu tangu tufanya huo, na ndio tunasema ya kwamba kama rais wetu atabadilisha huo msimamo, aone ya kwamba hiyo mkataba tuliweka ya amani haifai, ni haki yake, lakini huo mkataba wamrudishie report. What is happening there is ethnic hatred and ethnic incitement. Na unajua, Your Excellency, history is very important and you can never wish it away. It is President Uhuru Kenyatta himself alituambia, not once, not twice, akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga. Si yeye alituambia? Ni yeye mwenyewe alituambia huyu Raila ni mwenda wazimu. Si yeye alisema? Ni yeye ama ni sisi? He cannot run away from his utterances. He cannot run away from his responsibilities. Kama huyu Raila amepona, rais atatuambia alitibiwa hospitali gani, ndio wale ambaye wanatusumbua hapa kuokota makaratasi pia tuwachukue tuwapeleke huko wapone, wakuje tuendelee na kazi. And that is the truth. Na tunataka kumwambia rais, tunakupenda, tunakuheshimu. Yeah. Wewe rais ukaenda ukachukua hii mtu kutoka Bondo ukafufua. So akileta shida Kenya ni wewe tutauliza. Kwa hivyo it is upon you to call him and warn him. Umwambie hiyo maneno awachane naye. Juzi amekuja Karatina amebeba vijana 600. Wewe tutauliza kwa sababu wewe ndio umefufua hii mtu, tulikuwa tumekusaidia kupeleka yeye Bondo, ukamfufua for your own reasons. If he is your problem, you manage him, asiharibu Kenya hii. Finally, hii mkutano ya mabilionea ilikuwa pale na ni sawa, mabilionea wanakutana kulinda mali yao na kupanga iongezeke, na ni sawa na hakuna shida. Ama iko shida? Wanaambia hii Raila, sisi tuko na mali, tunataka utuchungie mali yetu ikuwe mingi na iongezeke zaidi, na hakuna mtu amelalamika. Lakini huyu William Ruto akikutana na mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya hawkers, wanasema ni uchochezi. Kusema mama mboga asaidiwe ainuke ni uchochezi. Kusema mtu ya bodaboda atafutiwe namna vile biashara yake itapanuka ni uchochezi. Sasa tunataka kuambia hao billionaires, please mtuheshimu. Mashamba ni yenu, makampuni ni yenu, magari ni yenu, ma insurance companies ni yenu, ma factories ya maziwa ni yenu, kila kitu Kenya hii ni yenu, lakini sisi we are not part of your property. So msungumzie mali yenu, lakini msituhesabu sisi kama tuko ndani ya mali yenu. Sisi ni viumbe ya Mwenyezi Mungu na ni wa Kenya. We are not part of your property. So you discuss your property, discuss your companies, discuss your land, discuss your factories, discuss everything else. But as you discuss your property, don't imagine that the people of Mount Kenya are part of your property. We are not. Nyinyi muongee mali yenu, mchukue pesa, mpatie Raila, aende azunguke Kenya, mtuachie sisi tupigie William Ruto kura, na nyinyi ile mko nayo kidogo mpigie yeye. Hata pesa mmuongeze juu ya kura, lakini muwapatie sisi nafasi tupigie yule ambaye tunataka. Niguo ito. Tuko hapo. Tuko hapo. Sisi tunasema Your Excellency, sisi hatuna maneno mingi, kura iko na hawa. Wewe hapana shughulika na hiyo matajiri. Wakikutafuta ni sawa.
Lakini wewe jipange na hawa. Mimi sijaona hiyo matajiri kwa laini ya kupiga kura. Wale tunaonanga ni hawa. Kwa hivyo wacha tujipange na hawa. Hawa ndio watu ya maana na ndio watu watafikisha sisi pahali tunaenda. Huyu Susan Kihika huyu tunamheshimu sana. Yeye ni dume, ni ile maneno mengine hakuna peke yake. Pale Kererembe tukiitishwa mtu mkali tunatuma yeye. Na ndio unaona siku hizi haendi, amekosa mtu ya kujadiliana naye. Wale watu ya pande ile wakisikia ni huyu Susan wanaingia chini ya meza. Kwa hivyo nyinyi mjue, mkimpa kiti cha gavana hawezi kuja aumize hawkers, hawezi kuja aumize mama mboga, kwa sababu amekuwa na hawa. Na huyu tunamheshimu sana. Na kama hamtaki yeye, mtupatie tukae na yeye serikali kuu huko Nairobi, kwa sababu yeye ni jamba. No kere atari. Niguo nimukumunyitirira, nimukumunyitirira, nimukumunyitirira. Ya mwisho, swali ya mwisho. Huyu Lee Kinyanjui alikuja pale Karatina na watu wamenituma niulize nyinyi. Akasimama juu ya gari wakiwa na mtu ya kitendawili. Akasema, Nakuru mumeongea, mumesikizana, muko ODM nyuma ya Raila Odinga. Hapana ukweli? Ako peke yake. Ako peke yake. Hata sisi tulikuwa tumeshangaa. Unajua huyu Raila kusalimia hii mtu ni hasara. Hii gavana yenu hakuwa mtu baya. Tangu asalimie huyu Raila ameanza kufukuza hawkers, ameanza kufukuza mama mboga, ameanza kuumiza kila mtu. Ameenda amesalimia huko kama mtu mwingine kwetu kanaitwa Kanini Koru, kametoka wazimu. Your Excellency, wewe kwa sababu mtakuwa na hiyo mtu pale Mwea 20th, tunakuomba kwa heshima, tegemeo yetu ni wewe. Tafadhali usalimie huyo mtu, kwa sababu hii mtu ukisalimiana na yeye ulikuwa mtu mzuri, mambo yanabadilika. Ngai amũrathime. Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno? Nĩyo mũrenda? Ĩno ĩramenwo, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, ĩno ĩraturio, ĩno ĩraherithio, ĩno ĩragirio gũthiĩ Uganda, ĩno ĩratunywo thigari, ĩyo nĩyo mũrenda? Nyoniai na guoko. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Gachagua, waheshimiwa wote kutoka wabunge to the MCAs, my fellow senators, wananchi wote.